Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله، الحمد لله الذي غمر صفوة عباده بلطائف التخصيص طولا وامتنانا، وألف بين قلوبهم فأصبحوا بنعمته إخوانا، ونزع الغل من صدورهم فظلوا في الدنيا أصدقاء وأخدانا، وفي الآخرة رفقاء وخلانا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تنجينا بها من جميع الشدائد. أما بعد، قال الشاعر: إن المعلم والطبيب كلاهما لا ينصحان إذ هما لم يكرما، فاصبر لدائك إن جفوت طبيبه، واصبر لجهلك إن جفوت معلما. إخوة الإيمان والإسلام، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba anqadhana min al-kufri wa hadana ila siratillahi al-mustaqim. Tunamtakia rehma na amani zimwendee mtume ambaye ametuokoa katika njia ya ukafiri, akatuonyesha na akatuongoza katika njia ambayo Allah anairidhia. Ikhwata al-imani, bado tuko katika Ramadhan, tuko katika kumi la mwisho, kumi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakomboa waja wake wengi kutokamana na moto wa Jahannam. Nasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie katika kundi wanaokombolewa na moto wa Jahannam. Ikhwata al-iman, pale tulipotanguliza maneno ya shair akisema innal muallima wat-tabiba kilahuma la yansahani idh huma lam yukrama fasbir lidaika in jafawta tabiba wasbir waqna' lijahlika in jafawta muallima. Anasema mwenye kusema katika kitabu chake Ta'limul Muta'allim Tariqu Ta'allum, anasema kuhusu umuhimu wa elimu, kuhusu mambo yanayohusiana na elimu. Na elimu vile vile, hakuna ibada itakayokubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuwa na elimu. Hakuna kazi inayofanyika bila kuwa na elimu. Kila kitu alhasil inatakikana kuwa na elimu. Ndio mshairi anasema innal muallima wat-tabiba kilahuma, hakika mwalimu na daktari la yansahani idh huma lam yukrama, Ikiwa watu hawatafuatilia mafundisho na maelekezo ya daktari na mwalimu, basi watu watakuwa ni wenye kupotea. Wasbir lijahli wasbir lidaika in jafauta tabiba, unasubiri ugonjwa wako kumalize ikiwa umekosa daktari, ukiwa umekosa kufuatilia mafundisho ya daktari. Wasbir lijahlika in jafauta waqna lijahlika in jafauta muallima. Alafu anaendelea akisema, kinai, tosheka na ugonjwa wako ukiwa hautafuata mwalimu. Na ndio maulama wakasisitiza wakasema ya kwamba unapoenda kuishi katika sehemu yoyote ambao watakosekana watu wawili hawa, basi hiyo sehemu wa ulama wanasema si sehemu ya kuishi. Ni bora sehemu ipatikane watu hawa wawili, ni bora sehemu ipatikane watu kama hawa. Ni muhimu katika mujtama, watu wanatakikana wawe na watu kama hawa. Na ndio mahala ikafikia wakajaribu kupima mizani elimu hii na ikachukuliwa mali gani bora, ayyuhuma afdal, alilmu walmal, elimu na mali. Ikaambiwa nani bora zaidi? Saidina Ali akapata kusema alilmu afdalu min almal. Kwa sababu gani? Akaulizwa, anasema anta tahrusul mal, mwanadamu yeye unachunga mali, walilmu tahrusuk, lakini elimu kinyume inakulinda. Kwa hivyo kinacholinda na kinacholindwa lazima kuna kitu kibora hapo. Bila shaka kinacholinda ndio bora kuliko kinacholindwa. Kwa hivyo elimu ni bora kuliko mali, imeshinda hata mali. Lakini hata mali yenyewe pia ina umuhimu wake. Alipata kusema mshair Muhammad al-Iqbal, anasema bililmi walmali yabni an-nasa mulkahum lam yubna mulkan ala al-jahli wal-iqlal. Anasema hakuna taifa au nchi inayojengwa bila elimu na bila mali. Lam yubna mulkun ala al-jahli wal-iqlal, hakuna taifa ambayo imeendelea ikiwa hakuna elimu na ikiwa hakuna mali. Mambo haya mawili pia bado ni muhimu katika mujtamaa. Katika nchi iliyoendelea lazima kulikuwepo na elimu, lazima kulikuwepo hapo na nini? Na mali. Ikhwata al-iman, tukiingia ndani ya maudhu, tunataka kuzungumzia elimu, ubora wake, faida yake, daraja yake na cheo chake hata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wa mzee mmoja walimwalika mwanachuoni mmoja mwenye kutegemewa, wakamuita nyumbani, wakamwambia njoo ukafanye ziara kwetu, baba yetu ni mgonjwa. Sheikh au mwanachuoni kama yule akatembea akafanya ziara, kaenda sehemu ile. Alipofika yule mzee alikuwa ameambiwa aje amtembelee, alikuwa ni mgonjwa hali mahututi. Alipofika nyumbani kamkuta mzee hali mahututi, mzee amezeka, lakini maisha yake ilikuwa ni maisha ya kifahari. Watoto wake maisha wanaoishi maisha ya juu, majumba zake ambayo anakaa yeye ni majumba ya kifahari, lakini ugonjwa nao umemlemea. Mwanachuoni alipoingia ndani ya nyumba, yule mzee akatoa matlaba kwamba hawa watoto wake watoke ndani ya nyumba, wabaki mwanachuoni huyu na mzee mgonjwa. Walipokuwa wamebaki ndani ya nyumba, watoto wameondoka, mzee akaanza kulia, akaitia Machozi kiasi. Alipokuwa alia, mwanachuoni amnyamazisha, kila akijaribu kumnyamazisha yashtaddu bukaa, anazidi, kilio kinazidi. Mzee akaulizwa, kwa nini unalia? Akasema, mimi nalia kwa sababu na umri huu unaoniona mimi sijawahi kufanya ibada hata siku moja maisha yangu, sijawahi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hata siku moja. Kwa kuwa hajamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umri wake umekwenda, hana uwezo wa kusimama na kutekeleza ibada, akawa analia. Anasema, wakati mimi nilikuwa barobaro, nilikuwa nina uwezo wa kutekeleza ibada, watu walikuwa wananiambia, mzee, kwa nini tunakuona wewe wafanya bidii, wafanya juhudi katika kutafuta dunia na kulinda mali yako na kufanya kazi, lakini hatukuoni ukifanya ibada. Ibada pia ni muhimu, takana utoe zaka katika mali yako, watakana ufunge, watakana urudi toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mzee anasema, mimi bado itafika wakati na mimi nitaritaya, nitakuwa nimezeka, narudi nyumbani, tarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, takwenda kufanya istighfar, takwenda haji, nitakufanya ibada aina yote. Lakini tukiangalia huu ni ugonjwa ambao tuko nao. Maisha ya baadaye anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha tunayoishi mikono, yani roho zetu ziko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapotaka anaichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akitaka anaiachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yadri al-ghaniyu mata ya'ilu wala yadri al-faqiru mata ghinahu. Tajiri hajui lini atafilisika, na wala maskini hajui lini atatajirika. Haya mambo yote ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa ufalme amtakaye, anampokonya amtakaye, anamdhalilisha amtakaye, anampa izza amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anamhuisha amtakaye na anamfisha amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati anaotaka. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini alhaqu Subhanahu wa Ta'ala anachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna yoyote anayemuuliza. Mzee analia, lakini mwanachuoni yule akamtuliza, akamwambia, rudi toba kwa Allah, leta istighfar, fanya adhkari kwa wingi. Maadamu una watoto, hata ukifa mali yako wataisimamia na wataitoa zaka, watatoa sadaqatu jaria ambayo itakuja kukusaidia wewe ukiwa kaburini. Mzee aliposikia hivyo kilio kikazidi zaidi ya hapo. Anasema hawa si watoto. Anasema siku moja mimi nikiwa nimelala, sijalala, nikajiakti kama nimelala, watoto niliwaambia watoke nje ndani ya nyumba, anataka kupumzika, lakini watoto hawakumuelewa mzee alikuwa anawaambia watoke nje, anataka kupumzika. Walipokuwa anawaambia watoke walikataa, lakini mzee akaona hebu nipime akili za wanangu zikoje juu yangu mimi. Mzee akaakti kama amelala, mwisho akakoroma. Alipokuwa amekoroma, watoto wakajua mzee amelala, wakaanza kugombania mali ya mzee. Mzee hajalala, anawasikiliza, lakini watoto wanagombania mali ya mzee. Akasema, anasema mwingine anasema mali mzee akifa, mali yangu, mali kadhaa ni yangu, sehemu fulani ni yangu. Wanalilia, wanapigania mali yangu na mimi sijakufa. Hawa watoto ndio watakaotoa zaka katika mali yangu. Hawa watoto je, ndio watakaonifanyia sadaqatul jaria? Akasema hawawezi hawa. Lakini lengo na shabaha ya kueleza hichi kisa, pale mwanzo tulisema ilmu Kitu. Mzee ana makosa mwenyewe. Kwa sababu gani? Hakuwalea watoto wake katika malezi ya kidini, hakuwafundisha wakamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau angewafundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau angewapatia elimu, wangekuja katika Qur'an wakapata sehemu inaitwa waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Asiabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu, asiabudiwe mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinachofuatia Allah amefatiza wazazi wawili, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili baada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala watendewe wema wazazi wawili. Sasa kwa kuwa mzee hakuwapatia tarbia, kwa kuwa mzee hakuwapatia malezi ya kidini, ndio hawakumjua cheo cha mzazi. Mzazi ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakasirika pindi wazazi wakikasirika. Mwenyezi Mungu atafurahi pindi ukifurahisha wazazi wawili. Anna ridha Allah fi ridha walidain, hakika radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika kuwaridhisha wazazi wawili. Wa sakhta Allah fi sukhtihima, na hakika hasira ya Mwenyezi Mungu, ukitaka kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakasirishe wazazi wawili, wakasirishe nyumbani, alafu unakuja unaswali ibada yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifanya habaa manthura. Hana haja nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe wazazi wako wanaudhika na wewe, ikiwa hufati maamrisho yao, isipokuwa katika maasiya. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii mja katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, malezi ni wajib. Tunaambiwa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wetu ni mchunga na kila anayechunga Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza juu ya uchunga wake. Mzazi ni mchunga juu ya uchunga wake, mama ni mchunga juu ya uchunga wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza. Angalia dini yetu ya Kiislamu inatufundisha namna hata ya kuwalea watoto. Sufyan Thauri anasema, anatufundisha namna ya kuwalea watoto. Anasema watoto wetu tuwalee katika miaka 21. Ya kwanza anasema la'ibuhu sab'a, adibuhu sab'a, sahibuhu sab'a. Hiyo ndio martaba katika kuwalea watoto. Asema miaka 7 ya kwanza, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 7, anasema laibuhu sab'a, cheza naye mtoto. Mtoto anafaa kucheza, awe na nguvu, awe na akili mzuri. Na hii ni sunna hata ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Mzee Yaqub alayhi salam, mandugu zake Yusuf walipokuwa wanataka kumchukua Yusuf akienda naye, wanamwambia ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lahafidhun arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lanasihun. Sayyidina Yusuf walipokuwa wanataka kumchukua kwenda naye, walimdanganya baba yao kwamba Yusuf anatakikana aende acheze na wao. Kwa hivyo kucheza katika dini iko. Tukiangalia hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga magoti akicheza na wajukuu zake kina Hassan na Hussein. Anapiga magoti, Saidina Hassan na Hussein wanapanda juu ya mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajukuu zake hao. Walipokuwa wakipanda juu ya mgongo wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaja Arabi akaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wajukuu zake, akasema fa ni'ma rakbu rakibtuma, anasema mmepanda juu ya mgongo ambao kwamba ni bora kuliko viumbe vyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu wa ni'ma alfarisani huma, na hawa ndio wanajeshi bora ambao wako juu Mgongo mwema wako juu ya mgongo wa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hayo ni katika daraja ya kwanza ya kuwalea watoto kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa saba. Mwaka wa saba kuendelea mpaka 14 anasema adibuhu sab'a, mfundishe adabu, bimaana umpatie taalimu, umfundishe mafundisho ya kidini, umpatie malezi, tarbia ya kidini, ili amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu daraja ya mwisho anasema sahibuhu sab'a, umpatie majukumu, suhubiana na yeye, umpe majukumu, mwelekeze, awe mpe majukumu, awe ni mwenye kujua majukumu yake katika kuwasimamia wadogo zake, kumpatia kazi ndogo ndogo zake, ili aweze kuwa na akili mzuri. Akipitisha miaka hiyo, mtoto huyo atakuwa ni maarufu katika akili yake, atakuwa ni mwenye akili salim, atakuwa amepata mafunzo mema, na atakayepata sifa ni wewe mzazi, kwa sababu umemlea. Hata ukisikia watu wanauliza kijana fulani mwenye tabia mzuri, yule kijana ni wa nani? Ukisikia ni mtoto wako mwenyewe unasikia raha. Lakini ikiwa wewe mtoto wako umemlea katika malezi ambayo hayaridhishi, hayafai katika dini, akiwa mvuta bangi, watu wakisema mtoto wa fulani mwangalieni, wewe mwenyewe hutaki kuandamana na mtoto wako akiwa ni mwenye tabia mbaya. Tabia hizi zinafundishwa wapi? Katika dini. Tabia hizi inafundishwa wapi? Kwa kupitia elimu. Bila elimu mtoto atakuwa ni mtu mwenye tabia mbaya. Bila elimu mtu atakuwa si mtu tena. Alisikika mbedui moja akisema, inna baniya kulluhum kalkilab, anasema watoto wangu wote ni kama maumbwa. Umbwa tunajua sio? Anasema watoto wangu wote ni kama umbwa. Akaulizwa kwa nini? Akasema abarruhum ilayya ashaddum bisabbi, yule mwema zaidi kwangu mimi ni yule mwenye kutukana zaidi kuliko wote. Ikiwa mwema ni mwenye kutukana zaidi, wale wengine tabia zao ziko vipi? Kwa hivyo mtoto akiwa na tabia mzuri, wewe mzazi mwenyewe utakuwa ni mwenye kujivunia. Saidna Umar alipata kuja kuletewa kesi ya kuwa mtoto alimpiga mzee kofi, mtoto alimpiga babake. Tukimalizia kisa cha mwisho, mtoto alimpiga babake, mzazi akakwenda kwa Amir al-Mu'minin Saidna Umar akamshtakia, anamwambia atadri waladi fulan, je, unamjua mtoto wangu fulani? Innahu qad latamani, hakika huyo mtoto wangu amenipiga kofi. Saidna Umar akamuuliza wa aina huwa, yuko wapi? Akamwambia yuko nyumbani. Akamwambia mwite. Akaitwa mtoto mbele ya Saidna Umar. Saidna Umar akamuuliza kwa nini umempiga mzee? Kijana akamwambia mimi nina makosa kweli ya kumpiga mzee, lakini na yeye ana makosa zaidi yangu, makosa yake ni kubwa kuliko yangu. Akamgeukia Saidna Umar akamuuliza haki ya mtoto juu ya mzazi ni ngapi? Saidna Umar akamwambia haki ya mtoto juu ya mzazi ni haki tatu. Ya kwanza akamwambia, ya kwanza ni kumtafutia mama mzuri, mama mwenye dini, mama anayejua kulea watoto. Unapooa uoe mama mwenye atakuwa mama mzuri kwa watoto wako. Ya pili anasema, ya pili, haki ya pili ni kumpatia mtoto jina mzuri, jina inaendana na dini, jina ambayo si jina ya matusi, jina ambayo ni jina mzuri na ujulikana. Haki ya tatu akamuuliza, akamwambia haki ya tatu ni kumfundisha dini. Basi akamwambia babangu, makosa tatu zote hizi ako nazo. Ya kwanza alipokuwa anataka kuoa hakuchagua mama mzuri wangu, alimchagua tu mama wote akamuoa, na mimi nikazaliwa. Baada ya kuzaliwa mimi hakunitafutia jina mzuri akaniita, aliniita jina Khunfasa. Khunfasa ni mdudu singirisha, mdudu ambaye anasukuma mavi. Tunajua, mnafikiri mdudu huyo anasukuma mavi kwa nyuma ya mgongo huko, kamwambia singirisha. Alafu ya tatu akasema, ya tatu hakunifundisha dini.
Angenifundisha dini, ningejua yeye cheo chake ni gani kwangu, mbele ya Allah cheo chake ni gani, ningemheshimu. Saidna Umar akamuuliza mzee, je, kama hujamfundisha dini umemfundisha kitu gani? Akamwambia, mimi alipozaliwa, alipokuwa mimi nikamweka katika mifugo, akawa ni mwenye kuchunga tu ng'ombe nini. Saidna Umar akamgeukia akamwambia, basi yeye anafikiri wewe pia ni katika wale ng'ombe ambao anawachunga, ndio maana akakupiga. Angalia, mtoto hakupewa malezi, ndio maana anampiga baba yake. Inafika watoto wanataka kurithi mali, lakini mzee bado yuko hai. Kinachozuia watoto kurithi mali ni nini? Uhai wa mzee, bado yuko hai. Cha kufanya ni nini? Ni kumaliza mzee ili kupokea mali zile. Na ndio utakuta watu wengi tunaowajua wazee wao walikuwa na mali, walipokufa wazee, tamaa ya ile mali, mali zote zikaisha. Baada ya kufa mzee na mali pia zinakufa. Kwa hivyo hii ni malezi ambayo takikana sisi tuwapatie watoto wetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atupokee vizuri, ili mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye afurahie, kwa sababu yeye ndio kiigizo chema kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa innaka la ala khuluqin adhim. Tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sisi tunatakikana tufuate. Ikiwa tunafuata tabia ya kimagharibi, hakuna mahala tutaenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya machache tujalie min alladhina yastami'una alqawla. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba.